Hi everyone, na kukaribisha sana katika channel hii ya Rita Finance ambapo tunajifunza masuala mbalimbali ya fedha pamoja na ya kijamii. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu, na kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, subscribe katika channel hii. Share pia hii video pamoja na marafiki zako, washikaji wako, wafanyakazi wenzako, wanafunzi wenzako, wapendwa wako, wanafamilia na mtu yote yule ambaye unadhani atanufaika na mafundisho ambayo yanatolewa katika channel hii. Usisahau basi kulike pia hii video pamoja na kubonyeza ile kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pale ambapo tuna upload video mpya katika channel hii. Jina langu mimi ni Rita JL na karibu uungane nami. Sasa katika episodi hii ya leo tutamwangazia mtu mmoja anaitwa Mikhail Kalashnikov ambaye ndiye mgunduzi wa bunduki maarufu ya AK47. Kama uliweza kusikiliza episodi ya 30 inayomhusu Adolf Hitler, itakuwa imekujengea msingi mzuri sana wa kuelewa ni kitu gani Kalashnikov alikiweza kukifanya, kwani ugunduzi wake ulitokea kipindi kile cha majira ya vita kuu ya pili ya dunia, wakati majeshi ya muungano wa nchi za Kisoviet yakifanya vita dhidi ya Ujerumani iliyokuwa inaongozwa na dikteta Adolf Hitler, na walikuwa katika zile harakati za kumuondosha Adolf Hitler. Sasa kitu gani Kalashnikov alikifanya? Ungana nami uweze kujifunza zaidi kutoka kwake. Mikhail Kalashnikov ni jenerali katika jeshi la Urusi, injinia na mvumbuzi kutoka nchini Urusi ambaye ndiye aliyebuni bunduki aina ya AK47. Mikhail alizaliwa mwaka 1919 na kufariki dunia juzi juzi tu mwaka 2013. Mikhail alikuwa ni mtoto wa 17 wa Timothy na Alexandria ambao walikuwa ni wakulima na wawindaji. Familia hii ya Mikhail Kalashnikov hawakuwa maskini sana wala hawakuwa matajiri sana, ilikuwa ni familia ya uchumi wa kati. Mikhail alipata kufahamu mambo ya silaha kutoka kwa baba yake wakati walipokuwa wakienda kuwinda. Mikhail alipokuwa mtu mzima alitumikia jeshi la muungano wa Soviet wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kama fundi matanki ama tank mechanic. Alijeruhiwa mwaka 1941 wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, wakati Ujerumani ulivyoivamia muungano wa majeshi ya Kisoviet, yani USSR. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia dhidi ya Ujerumani, uongozi wa jeshi la muungano wa Kisoviet ulitambua kwamba ama ulipata idea au wazo kwamba inahitajika bunduki mpya ambayo inaweza kutumiwa, na bunduki hii iwe na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza ni kwamba hii bunduki iwe na uwezo wa kufyatua risasi moja moja, lakini pia iwe na uwezo wa kufyatua risasi nyingi kwa wakati mmoja. Sasa ili kupata aina hiyo ya bunduki, tangazo la shindano lilitangazwa ndani ya jeshi na katika tasnia ya silaha kwamba inahitajika bunduki ambayo inaweza kufyatua risasi moja moja au kufyatua risasi nyingi kwa wakati mmoja. Na katika shindano hilo Mikhail Kalashnikov alishinda. Bunduki yake ama modeli ya bunduki yake ilikuwa imekamilika tayari mwaka 1947 na ikaanza kutengenezwa mwaka 1948. Sasa AK47 inamaanisha Automatic Kalashnikov 1947, na hii ni kwa Kirusi. Kwa Kiingereza ile automatic ni automatic na Kalashnikov ni surname ya Mikhail Kalashnikov, ya huyo mgunduzi. Na mwaka 1947 ama ile 47 ni mwaka ambao ile modeli ya bunduki yake ilikuwa imekamilika. Hivyo A inamaanisha automatic, Kalashnikov na 47 ni mwaka 1947 ndo ukatengeneza jina la AK47. AK47 ina sifa za namna yake. Kwanza ni bunduki ambayo inatengenezwa kwa urahisi na pia inafanya kazi katika mazingira magumu kama vile kwenye joto, kwenye baridi kali, kwenye mvua na ukame. Na sifa yake nyingine ndio hiyo kuu, inaweza kufyatua risasi moja moja au kufyatua risasi nyingi kwa wakati mmoja. AK47 ni moja ya silaha zinazojulikana na zinazotumiwa sana ulimwenguni, kwani urahisi wake wa kuitumia uliifanya iwe rahisi kuitengeneza na pia inaaminika kuwa ni rahisi kuitunza. Kwa sasa AK47 imesambaa sana duniani na uongozi wa majeshi ya Kisoviet ulitoa kibali kwa nchi nyingi rafiki kuinakilisha nakala hiyo na kutengeneza katika nchi zao. Inakadiriwa kuwa zaidi ya bunduki milioni 100 za AK47 zimeuzwa ulimwenguni kote. AK47 imekuwa ni nembo ya kimapinduzi kwa nchi nyingi sana. Kwa mfano kwa Afghanistan, katika nembo ya jeshi la Afghanistan utaona bunduki ya AK47, ile nembo ya Afghanistan National Army Commando Corps, utaona alama ya bunduki na ile bunduki ni AK47. Pia katika jeshi la Colombia, Colombia Military Forces of Colombia National Army, Colombian Air, utaona nembo ya bunduki. Ile bunduki pale ni AK47. Kwa barani Afrika, ukiangalia bendera ya taifa ya Mozambique, utaona kuna bunduki pale kwa katikati. Sasa ile bunduki ni AK47. Kwa upande wa pili, maisha binafsi ya Kalashnikov yalikuwaje? Pamoja na furaha ya uvumbuzi aliyokuwa nao Kalashnikov kwa kuvumbua AK47, furaha hiyo ilivurugwa pale alipoona matumizi mabaya ya silaha yake, ambapo yalikuwa yakitumiwa na wahalifu, sana sana magaidi pamoja na wahalifu wengine. Na pia alipokuwa anaona silaha hiyo inatumika kwa wanajeshi watoto. Utakuwa unaona picha mbalimbali katika nchi nyingi ambazo zina vita, watoto wanabebesha zile silaha. Sasa utaona silaha ambayo mara nyingi inakuwa anaibeba ni AK47. Sasa kile kitendo cha kuona inatumika kwa wanajeshi watoto pamoja na wahalifu na magaidi kilikuwa kinamuumiza sana Kalashnikov. Mwaka 2008 alinukuliwa akisema, ni uchungu sana kwangu kuona wakati wahalifu wa kila aina wakifyatua silaha yangu. Mikhail Kalashnikov alifariki dunia tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 94. Na mwaka mmoja kabla ya kufariki kwake, Mikhail Kalashnikov alimwandikia barua askofu wake mkuu wa makanisa ya Russia Orthodox Church aliyekuwa anaitwa Patriarch Cyril Alexander Volkov of Moscow. Mikhail Kalashnikov alimwandikia barua akieleza juu ya maumivu makali ya kiroho juu ya vifo vingi vilivyosababishwa na AK47. Kwa Kiingereza alimwambia kwamba I have unbearable spiritual pain. Mikhail Kalashnikov ambaye alienda kanisani kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 91 na baadaye kubatizwa katika kanisa hilo la Orthodox Church, alimwandikia askofu wake mkuu barua hiyo, na kwa Kiingereza ni kama ifuatavyo: My spiritual pain is unbearable. I keep having the same unsolved question. If my rifle claimed people's lives, then can it be that I, Mikhail Kalashnikov, a Christian and an Orthodox believer, was to blame for their death? Kwa Kiswahili alisema kwamba ninaendelea kuwa na swali lile lile ambalo halijasuluhishwa ndani yangu. Ikiwa bunduki yangu ilisababisha kupotea kwa maisha ya watu wengi, basi niweze kusema mimi Mikhail Kalashnikov, Mkristu na muumini wa kanisa la Orthodox, ndiye wa kulaumiwa kwa vifo vyao?
Mikhail aliendelea kusema, "The longer I live, the more this question drills itself into my brain, and the more I wonder why the Lord allowed man to have the devilish desire of envy, greed and aggression." Kwa Kiswahili alisema kwamba kwa kadiri ninavyoishi zaidi, swali hili linajitumbukiza ndani ya ubongo wangu, na zaidi najiuliza ni kwa nini Bwana aliruhusu mwanadamu kuwa na tamaa za kishetani za wivu, uchoyo na uchokozi. Barua hii iliandikwa kwenye karatasi yake binafsi na ilisainiwa kwa mkono wake mwenyewe kama mtumwa wa Mungu, mbunifu Kalashnikov, na kwa Kiingereza, a slave of God, the designer Mikhail Kalashnikov. Mtoto wake wa kike Elena anasema kwamba anaamini kwamba kuhani ama mchungaji alimsaidia baba yake kwa barua hiyo. Secretary ama katibu wa askofu wa Russia, the Russia Orthodox Church, Patriarch Cyril Alexander Volkov, alikiri kupokea kuwa alipokea barua hiyo na walimjibu. Kanisa lilimjibu kama ifuatavyo: The church has a very definite position. When weapons serve to protect the fatherland, the church supports both its creator and the soldiers who use it. Kwa Kiswahili alisema kwamba kanisa lina msimamo dhahiri. Wakati silaha zinatumika kulinda nchi, kanisa linaunga mkono waundaji wake na askari wanaotumia. Askofu aliendelea kusema kwamba he designed this rifle to defend his country, not for it to be used by terrorists. Ya kwamba Kalashnikov alitengeneza bunduki hiyo ili kuilinda nchi yake na sio kwa kutumika na magaidi. Kalashnikov ambaye alipokea heshima nyingi za serikali ya Urusi na kama shujaa wa kazi za kisoshalisti, lakini Kalashnikov alipata pesa kidogo kutoka kwenye bunduki yake. Kalashnikov alikufa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2013 baada ya kulazwa hospitalini mwezi mmoja uliotanguliwa kwa kuvuja kwa damu ndani ya mwili wake. Leo tatizo lake lilikuwa linaitwa gastric hemorrhage. Huo ndio kwa ni mwisho wa maisha ya Kalashnikov baada ya kujibiwa na kanisa lake na pia yeye kuugua na kufikishwa hospitalini na kufariki. Natumai umejifunza mawili matatu kutoka kwa mgunduzi wa bunduki hii ya AK47 Mikhail Kalashnikov. Hadi wakati mwingine, jina langu mimi ni Rita JL and keep it locked with the Rita series.